Karibu sana mwanamichezo, hii ni M15 TV, tunazungumza ya kimichezo na muda huu niko na KISUGU. Yapo mengi ambayo yanaihusu Simba Sport Club. Kumbuka hii leo kikosi cha Simba kimeanza safari kuelekea kule mkoani Dodoma kwa ajili ya mchezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia dhidi ya Tanzania Prison. Tutayazungumza hapa na KISUGU, lakini kubwa zaidi endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Jonas Jones JR. KISUGU. Mbona umefurahi intro yangu eh?
Yes. Nimefurahi kwa sababu mara nyingi huwa nikisikia sauti yako huwa nasikia raha katika masikio yangu, kwa sababu huwa masikio yangu anapenda kusikia sauti nzuri na kusikia vitu vizuri.
Unachanganyikiwa?
Kwa hiyo nikiwa na Memorasa kupitia M15 TV online, kwa kweli huwa na enjoy sana, na ndio maana nimetulia.
Ongeza sauti hapo asikie, sio kama anadanganya.
Wanasikia, wanasikia, wanasikia.
Umesikia John?
Niko kwenye Ramadhani ya pili, lazima nitumie mbwembwe kidogo.
Sawa. Saumu kali eh?
Sio kali, sio kali, sio kali, ni jambo la kawaida kwa sababu kwamba kufunga unapata vitu viwili. Kwanza unafunga kwa sababu ya imani, lakini ukifunga unapata afya. Leo hii katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofunga ni sawasawa vile gari linapokwenda kufanya gereji kubwa, kwenye gereji kubwa kwenda kufanya service, unashusha engine, unasafisha kila kitu. Kwa hiyo kwamba unafunga unapata afya, lakini pia unasimama kwenye imani.
KISUGU, mnaogopa sana eh?
Kuogopa nini tena?
Mnaogopa watani zenu. Mambo yashakuwa mengi mtaani.
Nyosha maelezo.
Wewe unajua kama mnaogopa.
Klabu ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika, na wenyewe juzi wamekiri, muogope nani?
Muogope nani tena?
Eh.
Wamekiri wao. Wakisema wamuogope nani?
Yes. Wamesema. Wamesema kupitia Ali Shaban Kamwe, anasema kwa orodha iliyokuwepo kwamba wao wamepanda, wao Simba wameshuka, wao wamepanda. Lakini kwenye namba bado wanaonekana Simba wanane, Yanga wangapi? Nani mkubwa?
Nyawa Simba. Sasa mbona kama mjapenda hivi kwa kwenda Zanzibar?
Si Zanzibar tutakwenda. Shida ni tafsiri.
Kinyonge sasa.
Shida ni tafsiri. Shida ni tafsiri. Mimi naamini nimemsikia msemaji, nimezungumza naye muda si mrefu akielekea Dodoma. Kwenye stendi ya SGR pale kwa Dodoma. Shida baada ya kusikia watu taarifa kwamba Simba ameandika barua, kinachowasumbua tafsiri ya barua tulioiandika.
Ndio.
Hakuna kipengele kwenye barua kasomeni ambayo inasema Simba twendi Zanzibar.
Haipo.
Haipo.
Ila tu mmehoji.
Ile barua Simba wanataka ufafanuzi wa kanuni ambazo tumeziweka sisi wenyewe na utaratibu.
Iko wazi lakini
Ndugu yangu Karim Boimanda, mmoja katika wasemaji bora, namjua vizuri kabla hajawa msemaji wa bodi ya ligi. Yeye amesema wakati anaulizwa nanyi waandishi, alisema wao ndio wenye mamlaka ya kutangaza mechi iko wapi. Walitangaza mechi iko wapi? Benjamin William Mkapa.
ratiba ilivyokuwa iliandikwa Benjamin Mkapa ndio.
Nisikilize. Sawa, Benjamin Mkapa. Pindi endapo ratiba inapokwenda kufanyiwa marekebisho, nani wa kwanza anatakiwa azungumze kuambia Watanzania hususan wana michezo?
Kwanza wenye mchezo.
Kwa kanuni ipi?
Kanuni si ipo imeonyeshwa kwamba mwenye mchezo ndio ana,
Ipi? Haipo. Wenye mamlaka ya kutangaza mchezo namba fulani utafanyika katika eneo fulani ni bodi ya ligi.
lakini si iliandikwa
Wao wenye mchezo wanapeleka maoni, bwana, mchezo kutokana na uwanja ulivyo, tunahitaji mechi yetu ihamishwe. Wao ndio wanapeleka maoni, wao wanapeleka maombi kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi baada ya kukubali maombi yao, ndio bodi ya ligi wanakuja kuyatangaza kwa umma kwamba hii mechi inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
wamefanya hivyo pengine.
Mashaka tuliyokuwa nayo, Ali ndo amekuwa mtu wa kwanza kutangaza mechi inapochezewa kabla ya bodi ya ligi. Wakati Ali anatangaza hiyo mechi inapokwenda, msemaji wa bodi ya ligi anakuja kukanusha maneno ya Ali. Fuatilieni.
Tumefuatilia KISUGU kwa sababu
Kama mlifuatilia baada ya Ali ile mechi kwisha kutangaza mechi inakwenda kufanyika wapi? Zanzibar. Siku ile ile, kesho yake, sio siku ile, kesho yake asubuhi, kituo kimoja cha redio kinakwenda kumhoji Karim Boimanda, alijibu nini? M15 moja katika online bora ndio hizo. Wanapenda watu wasikilize kitu kilichokuwa kizuri. Alisema nini? Alisema yeye kama msemaji wa bodi ya ligi anajua mechi iko wapi.
Benjamin Mkapa. Lakini
Mashaka yanayokuja, kuna muda nyingine bodi ya ligi, muda mwingine bodi ya ligi inasurutishwa kufanya maamuzi, na viongozi wa bodi ya ligi wanakwenda kufanya maamuzi kwa kuogopa nani aliyekuja kutoa hayo mamlaka.
sio kweli.
Na kwa nini wanafanya hayo mambo? Nisikilize vizuri Memo, nisikilize. Acha kurukaruka. Tutakorofishana sasa hivi. Nitakutoa kwenye reli. Niachie mimi niongee step by step, baadaye uniulize.
Tunaelekezana.
Sasa kama tunashindana nitaacha interview.
Tunaelekezana.
Nitaacha mimi.
Tunaelekezana KISUGU.
Nitaacha.
Umesema?
Unataka nifanye utaki?
Tunaelekezana. Tuendelee.
Kama kuelekeza, kwa nini sikukufuata wewe umenifuata mimi?
Tuendelee.
Nani alimfuata mwenzake? Hakuna cha kuendelea. Kwanza nisikilize katika mimi.
Nimekufuata, mimi nimekufuata.
Kama unataka kumfuata wewe nani unatakiwa umsikilize? Mimi imamu hapa leo. Niache niseme.
Tuendelee imamu.
Au kwa sababu nakugusa kwenye nafsi yako unaumia?
Mimi nataka kujua.
Au wewe Yanga?
Mimi nataka kujua.
Manake Hansi aliingia kwenye moyo wa Mpanzu na mimi sasa naingia kwenye moyo wako na wewe Yanga. Metumwa.
Haiwezekani bwana.
Leo rejea Memo kwenye historia ya mwaka jana uliopita katika mechi tunacheza hatuchezi.
Ndio.
Yanga walitoa mashinikizo kwa viongozi lazima waondoke madarakani, wao ndio wafanyeje? Wacheze. Viongozi wale wote waliotaka kuondoka wapo wameondoka. Leo hii Yanga kama wanapeleka jambo lao TFF, kama wanapeleka jambo lao katika bodi ya ligi, kinachokuja ni nini?
Majibu ya kile ambacho wamekipeleka kule.
Wakisema leo Yanga wakiamka leo, wakisema leo hatumtaki mwenyekiti wa bodi, anabaki?
Inategemea.
Inategemea nini kama aliondoka mzee wetu Mguto? Maana yake kuna muda mwingine viongozi hawa wanakwenda kufanya maamuzi kwa hofu. Na hii hofu ninyi waandishi wa habari ndio mlikubali itengenezeke katika mpira kwenye nchi. Nyinyi waandishi wa habari mnaamini kwamba Yanga ndio kila kitu kwenye nchi, na ndio maana Yanga wanalala wanaamka anasema leo toa Kasongo anatoka.
Kweli?
Leo toa Kidau anatoka. Tunaupeleka wapi mpira?
Unaamini?
Na ndio maana leo Yanga watakapopeleka jambo lao bodi ya ligi lazima liwe, kwa sababu viongozi wa bodi ya ligi wanaogopa na mashaka katika maamuzi.
Lakini
Mimi nitasema, nisikilize Memo, tutakuja kuofishana, nisikilize. Niko serious katika hili. Niko serious ujue.
Ndio. Ehe, tuendelee KISUGU.
Usipige.
Kilichotokea Memo, nyinyi waandishi mnakijua. Hivi leo kwa situation ile iliyotokea mwaka jana, wapi Yanga wanaweza kuingia katika swala la michezo alafu wasikusikilizwe? Haya mimi niliyasema. Nyinyi waandishi mkaniona mimi kizuruhuda, mkaniona mimi sema nile, leo matokeo yake ndo haya. Mechi anaanza kusema msemaji wa Yanga tunakwenda kucheza Zanzibar, na tunakwenda kweli kucheza Zanzibar. Sasa iko siku msemaji wa Yanga atasema mechi tunakwenda kucheza Burundi, tunakwenda 20.
Burundi tena?
Yes.
Mbona Burundi mbali?
Sio na maamuzi ya kuamua.
Burundi mbali.
Wao unaamini kwenye mpira wao nani anaweza kuwazuia katika mambo yao wanapohitaji?
Kwamba hayupo.
Memo, usiogope, sema.
Kwamba hayupo.
Hayupo.
Hata Simba.
Yaani nchi sio Simba, KISUGU. Wakiamua Yanga kesho kuandika barua kwa online zote msimoji KISUGU, nyinyi mtanioji?
Ah, tunakuhoji.
Subutu.
Tunakuhoji.
Natembea mimi njoko hivi. Je, je, je. Mpaka Mbagala kuruka ruka.
Kuhoji.
Yanga waandike barua msimoji KISUGU, nyinyi mtaoji?
Mimi nitakuwa-
Kama Yanga walikuwa na uwezo wa kumuondoa mzee Mguto madaraka, mimi na mzee Mguto nani ana uzito kwenye mpira?
Mguto.
Mimi na Almas Kasongo nani ana uzito kwenye mpira? Mimi na Kidau nani ana uzito kwenye mpira? Hao watu wote wamewataka wameondoka, kuondoka. Leo matokeo yake tunatengeneza mpira kwenye taswira ngumu.
Lakini mmekubali nyinyi hamna.
Yanga hawaheshimu kanuni kwenye nchi, hawaheshimu taratibu na wala hawaheshimu sheria. Wanapoamua jambo lao kufanya, wanafanya kwa sababu mimi naamini kuna sehemu wanahitaji kupata nguvu na wanapewa hizo nguvu.
Lakini KISUGU nyinyi hamna shida, mmekubali.
Tusifurahie. Tusichekelee. Tusimame kwenye misingi kwa maslahi ya taifa hili. Leo hii nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Tunahitaji vilabu kuwa bora, tunahitaji kusimamia kanuni, tunahitaji kusimamia nani taratibu tulizokubaliana ili kuhakikisha kwamba football inafanyaje, inakwenda. Leo kama tutaamini kwamba hawa wanaamua cha kufanya, iko siku wanaweza kuandika barua kuambia leo hatutaki kuona kwamba AFCON inafanyika kwenye nchi na inaondoka.
Pazito KISUGU.
Wala inaondoka.
Kweli?
Memo.
Nani anawapa kiburi hicho KISUGU?
Ninyi waandishi wa habari hamwambii.
Hatuambii ukweli.
Yes. Ninyi waandishi wa habari mnalewa kwa hili jina kwa sababu hawa wanaitwa wananchi, mnaamini kwenye nchi wana maamuzi na mamlaka ya kufanya kila jambo.
Lakini sio kweli.
It's not fair.
Sio kweli.
Mimi nitawaambia Dar es Salaam Young Africans aka kazi bure, mnaharibu mpira kwenye nchi.
Lakini KISUGU kwa namna ambavyo amesema Ahmed Ally
Niliwahi kusema Nikasema wako watu wachache wanawapa nguvu kuharibu mpira kwenye nchi na haya yanaonekana. Sisi tuko tayari kucheza mpira hata Burundi. Tuko tayari kucheza mpira hata Kameruni. Tunachohitaji sisi kanuni na taratibu zilizowekwa zifuatwe.
Zifuatwe.
Hawako peke yao, sio nchi yao hii. Wakaamua lolote wanalotaka wao liwe. Leo hii inafika mahala Yanga hata mashabiki wao wanaona vizuruda tu. Leo mtu wa Mwanza anawezaje kuangalia dabi Zanzibar?
Wachache wanaweza kufanya hivyo.
Wanawapa haki? Mnasema?
Lakini
No, M15 mnasema? Mnatumia vipaza vyenu sauti kuambia idabi inapocheza Zanzibar. Ni kweli sehemu ya Jamhuri ya Muungano mna haki ya kuipeleka huko, lakini hamuhisi kwamba mnawanyima haki mashabiki wa Mbeya?
Wanajua.
Hamwambii kwamba sio, unajua nyinyi mnasema kazi yenu nyinyi waandishi.
Viongozi wao wanajua, viongozi wao wanajua hilo.
Nyinyi waandishi kazi yenu nini?
Pengine unaweza ukasema KISUGU, lakini
Memo unacheza sauti, pengine unaweza ukasema pengine.
So hii wameitoa, wanajua jambo la ndio.
Tuko kwenye mambo ya serious Memo, tuwe mambo ya serious kwa maslahi mapana ya taifa hili.
Ndio, sahihi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu halali usiku halali mchana kuhakikisha michezo kwenye nchi inasimama imara. Tusiwe wafumbia macho baadhi ya watu wachache tunaamini wanakuja kuharibu taswira nzima ya rais ambayo anapambana nayo.
Lakini
Leo serikali mabilioni mangapi wanawekeza katika AFCON 27?
Nyingi sana. KISUGU, lakini muda si bado sana huko. Na tumeambiwa tayari mmeshakubali, mmepewa majibu na mmeridhika. Na nyie hamna shida kwamba kwenda kucheza kule, nyie mnacheza.
Kwanza nikupongeze, umeshakuwa Ahmed Ally sasa hivi au mzee Magoli, unajua majibu yashatoka.
Amesema Ahmed Ally mwenyewe.
Amesema majibu gani ametoka?
Yameshatoka majibu.
Yepi?
Hajatoa wazi, amesema majibu yametoka na wenyewe hawana shida ya kwenda kule, ila walikuwa wanataka tu kupata nini? Ufafanuzi.
Memo, ninachotaka niseme, tusiwe na ndimi mbili. Ukiwa na ndimi mbili, sifa ya mwanadamu inafanyaje? Inaondoka. Taifa hili limejengwa katika umoja. Vilabu vya Simba na Yanga huwa siku zote nasema tunu la taifa hili. Tusikubali vilabu hivi kusimamiwa na wasurutani ili kuhakikisha taswira nzima ya vilabu vya Simba na Yanga inafanyaje? Inapotea. Leo Simba na Yanga ndio dabi ya pili au ya tatu kwa ubora katika bara zima la Afrika kwenye nchi 54. Kwa nini ubora wake umepatikana? Ubora kwa sababu kuvutia kwake hii dabi, waangaliaji wa hii dabi wanakuwa watu wengi, wanakuja kuhudhuria uwanja wa watu wengi. Leo serikali imejenga watu uwanja zaidi ya watu 60,000. Dabi inabebwa inapelekwa kwenye watu 12,000. Wapi na wapi? Nasema Memo,
Tunasema KISUGU, lakini kuna
KISUGU,
taswira ya dabi inapotea.
KISUGU, mnaogopa kwenda Guantanamo.
Sahihi.
Guantanamo hapo sijui mnakoita sijui Guantanamo ndio sehemu Yanga walipokosea kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sasa kwa nini msichukulie kama?
Na sisi ukitaka historia hiyo hataki kusema kwa sababu vijana wa leo hamtaki kuambiwa. Lakini ile Zanzibar, Simba katika mashindano ya kukutana Simba na Yanga, Simba amewini mara nyingi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Tunaogopa nini?
Sasa wasiwasi wako ni nini?
Kufuatwa kanuni na taratibu tulizoziweka.
Nilijua mtafurahia kupelekwa Zanzibar ambako nyinyi ndio sehemu yenu ya historia.
Licha ya historia, sisi Zanzibar nyumbani. Jina la Simba limetoka Zanzibar, hatuna hofu, lakini kwa sababu ya nyumbani tukiona kanuni imepondwa tukae kimya. Tukiona utaratibu umewekwa tukae kimya. Huko utaratibu waliokubaliana vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam kwamba mechi zao wacheza katika uwanja gani?
Lakini tarehe
Ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja.
Benjamin Mkapa.
Ngoja twende taratibu.
Ndio.
Hawakukubaliana.
Wamekubaliana.
Leo unatakiwa kuangalia kwa nini Yanga wamechagua uwanja wa nyumbani KMC, lakini yako makubaliano waliokubaliana kwamba Simba na Yanga wacheze wapi?
Benjamin Mkapa.
Maana yake kuna taratibu tuliokubaliana lazima ifanyeje? Zifuatwe. Leo ukisema kuna mashindano ya Qurani, ni kweli nakubali. Mashindano ya Qurani hapo. Je, hajawahi tukio hilo kutokea mashindano ya Qurani ikaenda sambamba na mechi na tukacheza?
Ilikuwa ni baada ya mashindano ya Qur'an.
Inatokana na muda sasa, inaisha saa ngapi mechi?
Leo waandishi mnajua mpaka muda, inatokana na muda. No, Yanga ina watetezi.
No. KISUGU, kwa sababu sasa hivi si Ramadhani.
Ngoja kwamba sauti inakuja juu.
Wachezaji wanafunga.
Kwa hiyo mashindano yanaisha saa ngapi?
Sijajua muda wa mashindano.
Saa 6.
Mchana.
Yes.
Kumbe inawezekana. Ila wameamua tu.
Memo amekubali, Memo amekubali.
Kama ni saa 6, mimi sikujua kama ni saa 6 mchana.
Ila niseme tu kwa moyo wangu mkunjufu. Sisi Simba ni timu ya mpira, tuko tayari kokote pale kwenda kucheza mpira, lakini tunachoomba taratibu na kanuni ziweze kufuatwa.
Mechi ya kule Dodoma vipi unazungumza?
Ni mechi nzuri, ni mechi itakuwa na ushindani mkubwa, lakini sisi kama Simba, kama mashabiki tuko tayari, tumejipanga na imani inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza kupitia tawi la Mpira Pesa, tutaanza kusafiri Jumamosi usiku na imani kwamba tutaingia Dodoma pale siku ya Jumapili asubuhi na jioni tutakwenda kushuhudia mechi dhidi ya Tanzania Prison. Tunawaheshimu Tanzania Prison, lakini waambie kwamba Tanzania Prison sisi tuna jambo letu. Moja, kwamba makubaliano tulikubaliana na Mwalimu Beka kuambia kwamba tunahitaji ubingwa wa NBC. Moja, kuweza kupata ubingwa wa NBC kuhakikisha kwamba kufanya vizuri kila mechi. Kwa dhamira ndio hiyo, nia ndio hiyo, maombi yanaendelea inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata point 3 dhidi ya Prison na tutakwenda kupata point 3 dhidi ya timu ngumu Dodoma Jiji. Inshallah tutarudi na point 6, tutaelekea Zanzibar kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nami niwashukuru sana M15.